Lakini nipongeze sana ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, nipongeze sana ofisi ya Mheshimiwa DC au mkuu wetu wa wilaya ya Mbeya kwa sisi halmashauri jiji la Mbeya kupata hati safi kipindi cha mwaka 22/23. Halmashauri yetu imekuwa miongoni mwa halmashauri ambazo zimefanya vizuri katika kipindi hicho na hatimaye kutuwezesha kupata hati safi. Kwa hiyo nimeona hili niliseme na niwapongeze sana waheshimiwa, na hiyo tunatokana na umoja na ushirikiano ambao tuko nao kuweza kufikia malengo ambayo serikali inayataka. Lakini nimesema nawashukuru ofisi ya mkuu wa mkoa kwa sababu ya ushauri na maelekezo ambayo amekuwa anatupa, lakini ofisi ya Mheshimiwa DC vile vile kwa maelekezo na mashauri ambayo amekuwa anatupa, hatimaye tumeweza kufikia lengo na tumeweza kufikia kupata hati safi katika halmashauri yetu ya jiji la Mbeya. Waheshimiwa madiwani, niwashukuru sana nyinyi kwa kazi ambazo kwa mnazifanya kwenye kata zenu. Naamini saa hizi kila diwani kwenye kata yake yuko vizuri na anaendelea kuchapa kazi. Na niendelee kuwaahidi kwa zile kata ambazo pengine miradi haijafikiwa tayari, Mungu akipenda, huu mapato yetu ya mwezi wa tatu tutakwenda katika kata hizo, na miradi kila kata itafanikiwa, na kila kata kila mheshimiwa diwani atakuwa na cha kusema, kila mheshimiwa diwani atakuwa na kazi na shughuli kwenye kata yake ambayo itakuwa inafanyika. Hilo tutalisimamia kuhakikisha kwamba linakwenda vizuri.
Hali ya kiutumishi inaendelea vizuri, watumishi wangu tumekuwa tunashirikiana vizuri na kimsingi sasa hivi tunakwenda vizuri sana. Kwa hiyo ninaamini tutamaliza huu mwaka vizuri ili tuanze mwaka ujao pia vizuri. Marekebisho ya bajeti mliyaona na mliyasikia. Tuna almost hiyo 1.5 bilioni tuliyopewa iende kwenye madarasa ya shule za msingi yale ambayo yamechoka sana. Kwa hivyo tutakwenda, tunakisia kwenda kwenye madarasa kama 300, 300 na kitu kwenye mwaka ujao wa fedha. Kwa hivyo katika hilo tutakwenda mapema, tutajitahidi tuanze nayo mapema ili mpaka tutakapokuwa tunafika karibu na mwisho wa mwaka unaokuja wa fedha unaisha, basi kila kata hiyo imeguswa kwa kiwango ambacho kinastahiki sana.
Lakini mimi kwanza kabisa naomba niwashukuru hasa Mstahiki Meya jinsi tunavyoongoza halmashauri hii mpaka kufikisha kupata hati safi. Mwaka jana mlipata hati safi na mwaka juzi. Mwaka jana kwa maana hii tunayoisoma hii ya mwaka 22 23. Hongereni sana. Sisi kama mkoa na washauri wenu wa karibu tuna imani kubwa kwamba mtaendelea kupata hati safi hata kwa mwaka ambao unaenda kuisha. Cha msingi ni teamwork. Kumekuwa na maagizo mbalimbali ya kamati za Bunge, hasa raki. Tumeelekezwa tuendelee kuyafanyia kazi na kuhakikisha kwamba tunayakamilisha kwa yale ambayo tunahitaji kukamilishwa. La tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mstahiki Meya, kwenye upande wa ukusanyaji mapato, kimsingi jiji tunaendelea vizuri, tuko 87% mpaka tarehe 26 mwezi wa 4. Kati ya bajeti ya bilioni 19.4 tumeshakusanya bilioni 16.8, sawa na 87%. Sisi kama mkoa tuna imani kubwa mtafikia 100% au na kuzidi. Kwa hiyo tuongeze jitihada kwenye jambo la ukusanyaji wa mapato yetu ya ndani.